Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho leo bwana Zari Boss Lady ameweza kukiandika kwa watoto wake. Tumeanza na mkubwa ambaye ni Pinto.
Pinto.
Amemwandikia vitu vingi sana kwamba yeye ndio kiongozi wa familia siku ambapo Zari hayupo, likitokea tatizo lolote Pinto ndo anatakiwa kukabiliana nalo na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo kaviongea. Sasa Zari the Boss Lady hakuishia hapo. Wametoka wameenda kutalii na Tiffah pamoja na Nillan.
Na Nillan.
So Tiffah naye ameandikia ujumbe wake pia ambao ni mzito sana.
Yep.
Ni kaujumbe kafupi, lakini ukikatafakari kwa akili utagundua hapa mwanadada huyu sijui anawaza nini.
Okay.
Lakini anataka waandae watoto wake, kila mmoja ajue wajibu wake.
Yeah, jikubali.
Kila mmoja aanze kujikubali kwamba bwana, mimi mamangu kashanipa mibaraka, kashaniambia hivi na hivi na hivi. Kama huyo Pinto yeye kashaambiwa wewe bwana ndio mlezi wa familia, sijui kwa anakuwa katika yale majukumu.
Anajijenga yani.
Anajijenga katika yale majukumu. Inavyoonekana Zari the Boss Lady ameenda kutalii na watoto wake.
Ya, ametoka kidogo, ametoka. Unajua mambo ya weekend wanatumia vizuri muda wao wao. Unajua sisi maskini unaambiwa kazi kazi mwanzo mwisho, hakuna weekend, hamna nini, kufanya kazi.
Sema sasa tukienda weekend wana together wanaanza kulaumu huko.
Unajua lazima kuwapa taarifa kinachoendelea mtandaoni, lakini yeye huwa mara nyingi sana Zari anajitahidi sana weekend kuitumia. Mara nyingi sio Zari tu, ni watu ambao wana nafasi zao kwamba this is weekend, nitakiwa nipumzike. Kwa mfano hasa watu ambao wanakuwa wamefanya kazi ile siku 5 au zile siku 6 za wiki, wengine wanasema fanya kazi siku 6 na siku ya 7 pumzika. Wanazitumia sana watu walio wengi, wanapumzika, wanakuwa wanaenda kutembea tembea, kubadilisha mawazo, kubadilisha mazingira, vitu kama vile. Kwa hiyo Zari huwaga ni kawaida yake, tuweza kumuona kipindi kile huwaga kwenye ile city sound, si city ni nini ile city, the lost and city, wapi kule alikuwa kule ile,
Aya, ile inaitwa, wewe unasema sasa tunakutajia hizo miji. Hizo miji hadi sisi, wewe wapi wewe?
okay, the lost city, in Sun City.
Inaitwa Palace.
Tuendelee.
Palace of the Lost City at Sun City.
Lost City, yeah. Alikuwa kule mara nyingi sana weekend anakuwa anazitumia vizuri yeye, anakuwa anaenda anabadilisha mazingira.
Yeah.
Maana yake anawajenga watoto wake kwamba waone vitu tofauti tofauti, wajifunze vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu anamwandikia caption yake, anakuwa anamwandikia jinsi anavyomuona huyu hapa ni nani, huyu ni nani, umeona? Ndio hivyo Zari alichokifanya kama mlezi.
Sasa hapa bwana akaweza kumposti Tiffah akiwa kwenye gari, wako huko katika kutembea tembea kwao, alafu akasema kwamba Princess Tiffah anasema wewe ni simba jike. Wewe ni simba You are lioness.
Jike.
Anasema never be scared to sleep with wolves. Anasema kwamba wewe ni simba jike.
Jike.
Babako ni simba lakini wewe ni simba Usiogope kulala na mbwa mwitu.
dume, jike.
Na kuamini, I believe in you.
Kuamini sana mwanangu.
I believe in you.
In you. Safi sana.
Maneno mazito haya ndugu yangu.
Safi sana.
Anasema wewe ni simba jike.
Simba jike.
Usiogope kulala na mbwa mwitu.
Mbwa mwitu.
Ana maana gani hapa ndugu yangu? Kwa haraka haraka tafasiri ya kimaisha.
Ni mpambanaji. Unajua mbwa mwitu wale wanakukimbiza huko wanakula. Paka yani wale mbwa mwitu wakiamua kufukuzia, wanafukuzia hata tembo, akiwa anakimbia tembo huku anamla. Yaani itafikia hatua tembo anaanguka afu wenyewe ameshashiba. Kwa maana yake na mbwa mwitu kwa Zari, sikudi kwa Zari, ni watu ambao wana maneno makali. Umeona? Kwa wewe ni simba jike, usiogope kulala kwenye mbwa mwitu.
Kwenye kundi la mbwa mwitu.
Kwenye kula watu wengi watakuongea maneno mabaya, watu watakuchafua, wewe usiogope, wewe ni simba jike. Unajua simba jike ndo mkali kuliko hata simba dume.
Na simba jike ndo aga nasikia ana tekniki.
Yaani huyu ni hatari sana simba jike.
Simba jike.
Ya, kwa maana yake la uwindaji ni hatari.
Katika swala zima la uwindaji unaambiwa simba jike ni hatari, ukikutana naye kimbia.
Ni hatari sana. Kwa hiyo sasa ndio maana mtoto wake anamwaminisha, anajengwa kiakili kwamba wewe uko hivi mwanangu, kwa hiyo jikubali kwamba wewe upo katika situation hii.
Wewe ni star.
Kwa hiyo unakuwa umeshajijengea, mimi ni mpambanaji, mimi niko hivi na hivi, mama shanipa. Yaani tunasema ni kitu.
Unajua hata Tiffah hapo hivi mazingira ambayo anakulia, akikuwa kabisa hivi akakuta ndo mitandao ya kijamii iko hot. Amekulia katika mazingira ambayo atakuja kukutana na watu wanaochamba wengi sana.
Changamoto nyingi sana. Atakutana na watoto wa kina Rayvanny washakuwa na wenyewe wako wapi mitandaoni nini, vijana wake ejimeti yake watakuwa na, kwa sababu sidhani watakuwepo wengine, sidhani kama utakuwa kuna wakina Tiffah ameshafikia hatua hata miaka ana miaka hata 22, 25, Bado akina kuna tujue kutakuwa ipo kina Kali wanaendelea kumchamba. Sidhani kwamba Kali anaendelea tu kumchamba. Yaani mpaka binti kakua aanze Tiffah aanze kujibizana na nanili. Maana watakuwepo watu wengine ambao watakuwa ni age mate wa Tiffah, wanakuwa watakuwa wanaongea ambao si labda asi kuna wengine ambao wana miaka hata 10 ambao wataendelea tu hizo issues zitakuwepo.
Na Kalima story. Watamvagaa sasa.
Kwa hiyo mtoto wake anaandaliwa kwamba kubali mwanangu, haya mambo huwa yapo kuongea, wewe ni simba jike. Kwa watu kama kelele za mbwa mwitu usizisikilize, fanya kazi, pambana, wewe usikate tamaa. Anawaaminisha watoto wake, wanajenga ile confidence yani. Sababu mtu ukiaminishwa kitu na hakika unaweza ukakiweka moyoni kweli kinakuwa, umeona, na imani inajenga, naambiwa imani inaponya.
Alafu anasema nakuamini.
Na kuamini mwanangu.
Naamini katika wewe, I believe in you.
Na kuamini kabisa.
Hivi unaposema kwamba hizo ni kelele za mbwa mwitu tu, maana yake nini?
Hizo kelele za mbwa mwitu hazinishtui.
Hizo ni kelele za mbwa mwitu tu, acha kututisha wewe.
Hazinishtui kitu chochote, maana yake unaongea sana lakini hauna madhara yani, lakini mbwa mwitu ni moto, ni hatari sana.
Hauna madhara.
Ndio maana naye Zari kwanza kuzitolea.
Ndio maana akasema kwamba hata wale watu wanaochamba wale, usipokaa makini unaweza ukafa wale.
Kabisa. Kwa hiyo usipokuwa mvumilivu, usipokuwa na una roho ya ustahimilivu, roho ya upambanaji inakushika na kufa bure mapema sana.
Unaweza kukuua. Pressure na kushika.
Kwa hiyo Zari anajitahidi sana kuwajenga watoto wake. Yaani anataka awape confidence ya kujiamini kama mimi ni nani. Niko bado mdogo, mimi ni nani? Baadaye mimi mamangu ashaniambia wewe ni hatari sana, wewe ni superstar.
Mamangu alishakaniambia mimi ni simba jike.
Kwa mtoto ajapokuwa ni bado ni mdogo, lakini anakuwa anaendelea kujengwa katika hali ile. Zari lakini akaamua kuandika maneno leo mazito sana.
Acha.
Anaamua kuandika maneno mazito sana, alafu anawaambia kwamba siku nikiondoka nitaondoka, lakini mambo ya kujua mtu akianza kuandika mambo ya kufa kufa kama sipendi sana yani. Kwa sababu unaweza kuwaza huyu vipi, mbona anaanza kuandika mambo ya kufa? Na unajua watu wengi sana wanaongea mambo ya kufa kufa afu wanakujaga wanakufa kweli ndani ya muda mfupi. Sasa wasipendi, unajua ni kifo kipo lakini
Unajua zamani wazee wale ndo walikuwaga hivyo, wanajitabiria
Mpaka siku kuna watu ambao akisema mimi bana, mimi naona kabisa mimi sitachukua round.
sitopona.
Nitakufa kabisa muda sio mrefu.
Sasa hivi hawapo hao ndugu yangu.
Wapo tu, wewe si huko mjini uone, lakini kuna watu kule vijijini. Unajua nchi ni kubwa sana. Tanzania ni kubwa sana. Wewe upo mjini. Tanzania kuna maeneo makabila kwanza 126 mengi sana. Unajua makabila mangapi wewe?
Mimi
Kwa kuhesabu haraka haraka 10 nafika. Hata 10 ufikishi. Makabila mengi sana. Kwa kuna vijiji ambavyo viko pembeni kule. Watu bado kabisa yani kule ambao mtu anakuambia kwamba mvua itakayonyesha tu nyumbani kwangu na inafanyika, kwamba mimi nakufa kesho kutwa na kweli anakufa.
Kwa hiyo kuna wazee kula wa mila bado eti.
Kwa wale wakiwepo kina Mwana Malunde, sura zao ukisoma zile kwamba mtu alikuwa anakufa, wale anakwambia mama mimi naenda nafanya hiki, lakini nikifika sehemu fulani kitatokea hiki niki hapa kwako, afu anaenda kweli kinakuwa. Wale ni watu wa hatari sana. Huko Mwanza kule, huko Shinyanga kule, historia zao kule ni kwani hatari sana wale watu. Kwa Zari na hizo caption zake bana, mimi kidogo zinanivunja, zinanitoa kwenye mudi kabisa.
Hizo za kufa kufa hizo.
Vipi tena imekuwaje huyu? Mbona anaandika hizi caption anaanza huwezi kufa leo, anaanza kumkabidhi mtoto wake kwamba wewe sawa tunajua ndo mkubwa.
Sasa comment kule wanasema Zari huwezi kufa.
Maanake anaanza kumwambia mwanangu, siku nikiondoka au utafanya hiki na hiki, utafanya 1 2 3 nini. Sawa ni vizuri, lakini sasa unawashtua mashabiki zako Zari the Boss Lady.
Okay. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.